Yeah, kama kawaida katika sehemu ya tano ya kitu safi wanakiita The Operation, sambamba na Prop D Professional kama kawa, bila kumsahau Sadiki ma DVD toka pande za Masasi, jirani kabisa na Adam Viazi, kwa ajili ya kujipatia vitu safi, movie kali kama hii hapo. Hakikisha unamtembelea Sadiki ma DVD kutoka Masasi. Kali sio kitoto, Masasi nzima anazidi kuwakilisha kinoma noma. Na bila kumsahau Enoki Mtumishi sambamba na wengine kibao. Katika sehemu ya tano tunazidi kusonga mbele. 0715269900 Kariakoo ndipo tulipo. Twende sawa, sehemu ya tano hiyo hapo.
潇洒的活下去。听我说，兄弟，人活着要大气，骄傲面对生命中的每场战役，纵横千万里，像雪梦在。
Ya basi, katika sehemu ya tano tulipoishia ndipo tunapoanzia.
我真的是乌龟王八蛋。
姐哪有这么说？
Baada ya bwana mdogo kuonekana udadisi umezidi, jamaa akaona isiwe tabu dogo, tanisumbua, kamata hii.
拿着，去给家里买点东西。
Ah, nenda nyumbani sawa. Nenda mpelekee baba, nyingine utatumia na wewe pia, lakini pia uwe mwangalifu sana sawa. Ah, nenda, tutaonana kesho.
建阳哥，
Sasa wakati anaondoka dogo anamwaga, jamaa akajifunika zake huyo. Lakini sasa huku upande wa pili, wale vijana ambao walikuwa chini ya bosi Lei Jintao, lakini blaza wao mkubwa kabisa ambaye alikuwa anaenda nao hata katika mission mbalimbali ni yule mbabe wanamuita Li Jiang.
老板，个馒头给我。好，谢谢老板。
Sasa baada ya kuwa amefukuzwa na Zhu Yangfang, sasa wanakula kama mbwa maskini, pata shida sana mtaani, hali ni ngumu. Jamaa sasa anapita, kuna mbwa, kuna nini hapa? Yuka anakuta ni vijana wake maskini. Akamaindi mbaya, mtu amekula amenyigwa, hakuna hata pesa ya kunywa maji.
老鸡慢点吃啊！
Hakuamini alichokiona, kawakaba. Hebu niambie, nani amesababisha mwe hivi?
我们被赶出。
Anasema Zhu Yangfang ametufukuza, tumetolewa na mtu mwingine gerezani. Ah, jamaa alikasirika akawafuata huko huko, kichapo, hakuna kuuliza mtu kitu. Eh bwana, hawa ni mbabe kinyama, anayejitokeza na bahati kichapo. Njoo hapa, wewe ndio nakutafuta wewe.
我跟福生是
Mwanadamu mkubwa, umefanya nini?
为什么？
Kwa nini umefanya hivyo?
你想造反是不是？
Anasema nimefanyaje?
卖命！
Puzi, umewafukuza watu wanapata shida mtaani kwa nini wakati wamekufanyia kazi ngapi wewe?
你是不是人呢？
Kwani unafanya mambo ya kipuzi kama hayo?
有莫言。
Jaribu kujitetea.
干爹，既然我们已经从雷惊涛的手上拿到了码头的使用权，我们又何必对一个娱乐城的小混混穷追猛打呢？
连这个警察局都对付不了他黎介阳，我
Naam, basi wakati huku upande wa pili Tan Gal yuko na bosi wake.
传出去后谁看我不顺眼，都可以派人来。
Mpango wao kwa asilimia fulani ni kama umeenda vizuri, sababu mpaka sasa wanamiliki silaha za kutosha, wamehifadhi kule na ulinzi upo mzuri tu.
他们
Kwa hiyo mambo kwa ujumla sio mabaya.
老六恐怕对付不了他。
是，干爹。
Hasa leo hii kikosi cha mzee mkubwa, kikosi cha kina Tangal, baada ya yule jamaa kuwa amegawa kichapo pale, amchapa Zhu Yangfang.
知道这有何贵干呐？
小兄弟，请你告诉我，黎介阳人呢？
不知道，不信你就搜吧。
Amini, baada ya bastola moja kuwa imeibiwa, hawa jamaa wakawa wamekuja wanaitafuta ile bastola. Bwana mdogo alisepa nayo. Mzee analeta ubishi, kapewa kichapo, kaa pembeni, saka bastola kila kona. Mzee anapigwa maskini. Bwana mdogo ndo anaulizwa iko wapi bastola? Walishagundua kwamba ni aka akana hata majibu ya kutoa. Ingia kila kona mzee, binua meza, binua kila kitu.
Sasa kasanduku kitaka ukosana bwana mdogo, kamata kasanduku kamng'ata. Kibu. Huko mzee anagawa dozi. Mtoto akarushwa, mzee kamdaka maskini. Kidude ndo kinasababisha unaning'ata. Kanyaga. Kanyaga kabisa, afu Tanigala akafika. Fanya nini wewe? Ah, alienda kamsukuma jamaa.
刘少，是老板交代。
我知道我干爹说了什么。
Sema unafanya upuzi gani wewe? Wamekuja kuchokoza ukweni. Hawajui kama Tangala alishapata mchumba hapa. Atamwambia nini Song Xiaohei? Kati ni kikosi chake ndo kimekuja kufanya haya.
小兄弟，
Kuja kumwambia mtoto. Vipi umeumia?
是我妈留给我姐。
Wewe unaniuliza nini na wewe? Kama angalia. Yesu ndo umesababisha kutoka hapa. Toka hapa. Toka, nimesema toka, sitaki kukuona. Binti anafika. Song Xiaohei anashangaa kipi ambacho kimetokea. Anamkuta bwana mdogo kile kisanduku chake maskini. Da! Kisanduku hiki kinaonekana kwamba ni kumbukumbu kubwa sana katika maisha yao.
对不起，
Wanapokiona wanakumbuka mbali sana. Sasa kiangalia aliyefanya haya leo, mtu ambaye yuko karibu naye sana hakuamini.
毁了，
Sema ni wewe.
我最重要的东西也毁了，
Ni wewe kweli ndio umeamua kunifanyia hivi?
你就赔我三个字：
Mtu ambaye sikutarajia.
对不起。
Wewe ndio kunifanyia hivi mimi? Haya sasa.
我还以为
Mtoto kike anaongea kutoka ndani, machozi yanatiririka.
你知道，我以为
Mtu ambaye tulikuwa tunaongea habari za usawa, habari za kutafuta haki na usawa, unanifanyia hivi?
只能在那时候你是真心安慰我，
Kuwaje mpaka ukanifanyia hivi? Kumbe wewe ni mtu wa aina hii.
我没想到
Hata siamini, siamini.
你根本就是想利用我，利用我来逼出揭阳。
Song Xiaohei alilia maskini.
我以为
Tani Gali atajibu nini?
你跟那些仗势欺人的有钱人不一样，我没想到你比他们更卑鄙，更无耻。
Mtoto wa kike anaongea. Sema sitaki tena kukuona, sitaki kukuona tena. Shiwa hata na nguvu kabisa.
不过你有句话说对，
Ambia ufanye mambo yako.
我是
Sitaki tena kukuona mbele ya macho yangu. Tumeishi kwa shida miaka yote. Tumenyanyaswa na kuonewa. Leo hii naona kuja kushindilia msumari pale pale.
在社会上一天，
Kuanzia sasa naomba tusijuane.
小何会永远站在工作。
Sitaki nikuone tena. Fanya kama hujawahi kuniona.
我不管你还想用什么下流的手段，
Sitarajia kama ungeweza kuwa na roho ya kinyama kiasi hiki.
妥协，
Wewe ni wakubeba kikosi kuja kutufanyia haya. Jamaa atasema nini?
走开，
Sema tunaomba msamaha. Naomba msamaha wa nini?
你的手下。
Hicho sema ndo hicho, nimemaliza. Taki kusikia hata msamaha wako. Toka hapa. Ndio hivyo tena, baada ya kusema hayo, shindwa kabisa kusimama kuona sura ya mtaalamu, akaondoka zake. Fanya nini mwanaume? Tan girl. Hawa jamaa wameshakisanua kaondoka, akamwachia kesi. Kesi imekuwa ya mtu mmoja. Kabeba Tan girl kesi peke yake. Fanya makosa watu wengine, mwisho wa siku msala unamwangukia mtu mwingine. Hivyo ndivyo mambo yanavyokuaga.
刘少爷，您找我，
黎介阳的事就不劳刘。
Hawa anakuja kumuuliza jamaa yake, sasa hivi kwa nini mlifanya kitu kama kile pasipo kunishirikisha?
人打他，直接向您汇报。
不用了。
与其到处去找，不如干脆让他自动上门。
坚哥，坚哥，听说今天晚上
Basi wakati huo jamaa yako huku anamuita Jian. Kuna taarifa fulani aliletewa.
哎，听说夜上海今天要提早，
Alipewa taarifa kuhusiana na Tanigali kwamba Tanigali siku hizi ndio yuko karibu na mchumba wako.
真的吗？
Usipoangalia utanyang'anywa. Sababu yeye hakai nyumbani mara kwa mara. Tuacha huku ni upande wa pili, mtaalamu ambaye wanamuita Jiang Zihao. Amekaa pale, mara ghafla akamuona mtoto wa kike anamuita Duang Nisang, mteja wake wa siku zote. Amuwai. Huwa anatumbuiza kwenye ile Shanghai Night Club. Kumbe siku hiyo mtoto wa kike Duang Nisang alikuwa amepeana appointment na mtaalamu Tanigali. Tanigali katoswa kule. Sasa kaamua angalau aje kwa huyu ili kupunguza machungu. Sasa jamaa naye ameshaanza kumpenda penda binti anamuita Duang Nisang.
段小姐，你今天晚上不是要在夜上海拍电影吗？
Anamwambia naomba angalau basi siku moja uje upate muda angalau tukae tuongee, tuzungumze mawili matatu. Wakati huo mwamba Tanigali anakumbuka alivyoambiwa sitaki kukuona tena.
想利用我来逼出
Nimesema sitaki kukuona tena, unanifanyia hivi. Ah, machungu. Atafanya nini? Lakini wakati huo mwamba huyo hapa Lee Jae-young alishapandikiziwa sumu.
你打伤了他肝，
Kumbuka vizuri Tanigali, alafu anaambiwa sasa hivi ndo anamchukua mchumba.
说谁杀了
Kumbuka vichapo ambavyo alipewa.
他知道了你跟长贵
Anaambiwa na mchumba wako sasa hivi ndo hivyo Tanigali anaye.
恨。
Asila anamsaka Tanigali popote pale alipo. Shika bonge ya panga. Hiyo ni maalum kwa ajili ya Tanigali. Najua bado akikutana naye itakuwaje. Atiwo Tanigali anamsubiria mtoto wa kike Duang Nisang. Mawazo anamsubiria mtu mwingine huku anamwaza mtu mwingine. Wanaume hao. Lakini wakati huo usafiri unafika, nashuka mtoto wa kike. Shuka kaenda moja kwa moja kwa Tanigali. Sasa hadi huyu jamaa alikuwa amembeba anashangaa, basi ikabidi ageuke tu asepe zake. Wakati huo mwamba huyo hapo anakuja Lee Jae-young. Kamuona, karuka kibu. Mambo yakaanza kuwa mambo. Chekie vitu. Eh bwana. Aya sasa. Michi. Eh. Dos. Eh bwana. Zito. Naam. Ah. Leo Tanigali anapatikana. Mtoto wake kapiga kelele. Eh jamani, Tanigali, Tanigali. Sasa hata jamaa bodaboda si akasikia, ikabidi aangalie vizuri nini kinatokea. Watu wanapewa nzito za kutosha. Chikia mambo hayo. Bwana. Pigwa mkono mkono haswa, sio utani. Jamaa na hasira. Siku ile alimpiga alafu bado kachukua mchumba. Da. Eh bwana. Aha. Mtoto wa kike amekuja. Bado kidogo amkate. Wanamkata mtoto wa kike. Oh, Jezi zao anakuja. Piga. Gonga na kitoroli mpaka chini, ananyanyuka tena. Pewa nzito mpaka chini. Jamani, mbabe huyu. Korofi kinyama. Haya sasa. Taka kwenda kamkamata. Pewa nzito za kutosha. Piga mtama. Eh. Haya sasa. Mambo yanazidi kuwa mambo. Jamaa bado ana hasira kinyama. Ana hasira balaa. Zungusha zungusha zungusha. Bamiza chini. Kanyaga kifua. Chania shati. Sasa anapomwangalia akaona alama ubavuni. Alama hii ilimshangaza na ikampelekea kukumbuka mbali sana. Kumbuka mbali kinyama. Kumbe huyu msukuma matoroli alikuwa ni ndugu yake. Huwezi kuamini. Kuna tukio liliwahi kutokea siku za nyuma.
Likapelekea ndugu yake kupata alama kama hiyo. Alafu akapotezana kwa miaka mingi. Jamaa kanyanyuka, hajajua hiyo bado ni kimbembe. Jamaa akawa mpole baada ya kugundua ni ndugu yake. Unaambiwa nguvu zilimuishia mpaka askari wakafika leo hii wakamkamata kilaini kabisa. Sababu tukamwona ndugu yake ambaye hajamuona kwa muda mrefu.
少爷，让我们对刘老板
Basi tukiachana hayo sasa, huko ni upande wa pili. Baada ya hilo tukio,
去
Tangali yuko na askari wanampongeza.
啊。
哦，
Bwana, tumemtafuta huyu mtuhumiwa kwa muda mrefu, lakini kwa ajili yako tumemkamata.
去医院了。
Kwa kweli unastahili pongezi.
如果还吐血的话，证明还有内出血。
Kati huo mwingine pia Jiang Zihao alipelekwa hospitali.
这是以前的旧伤。
哦，别动，我看一看。
Patiwa matibabu, basi baada ya muda si mrefu atakuwa fiti.
只是一些擦伤，上过药了。请问那位车夫先生呢？
你说江先生，我看他的伤挺重的，到现在还没有出来。
啊，不会吧？哎呀，老天保佑，老天保佑，他不会有事的，不会有事的。
你担心他呀？这样的话，李建阳的罪就更重了，是吧？
嗯，不是啊，我只是觉得他那么舍身救人，理当福大命大嘛。
警察先生，
Basi wakati huo mtoto wa kike ambaye wanamuita Duang Nisang
他是姓江对吗？
不识字，刚刚的病历。
amekuja hospitali at least kwa ajili ya kuona hali ya mgonjwa inaendeleaje.
李建阳的行动，宋警员帮了我的大。
Wakati huo Tangali bado yuko na polisi huku, wanamuuliza juu ya tukio lile, tukio lilikuwaje kuwaje,
少爷认识宋，
刚杨的一些习惯和常去的地方，给了我一些线索。
anajaribu kuwasimulia.
哦，不过这些我想局长应该已经问过宋警员了，不是吗？
是。谢谢段小姐和江先生，受了伤还配合我们做笔录。
没关系，
我们还得回趟警察局，两位也早点回家休息吧。
谢谢。
谢谢。
Basi tuacha huku ni upande wa pili wa hospitali. Mgonjwa kwa sasa hali yake ni nzuri na ameruhusiwa kuondoka
爸，
nyumbani. Sasa Song Jaohe amerudi nyumbani baada ya kazi.
李建阳跑去杀刘墨渊。
Kuja anamkuta baba na mwana wapo katika hali ya majonzi, alafu anawapa habari nyingine mbaya zaidi kwamba mwamba Lee Jae-young amekamatwa.
都这么晚，
你不肯跟我和江先生去医院，我只好来了，给你送的宵夜。
都说了是皮外伤了。
Wakati huo Tan Gali yuko na Duang Nisang,
要不是为了护着我，
piga stori tu, anapata supu taratibu, basi maisha yanaenda.
如果不是你受伤，我真希望当时就那样一直抱着你。
说什么傻话呢？
我这人就是犯傻。
哎，救命恩人就是不一样啊！上回我挨了刀，也没见有人给我送汤啊。
老板，您说哪儿的话呀？您有事吩咐一声，尼桑啊，一定照办。
哈哈哈！夜上海的老客人就买你的账，我的生意啊，全靠你了。
是，老板。
啊，对了，那个江先生的伤势怎么样？
Basi wakati bosi, wakati wanazidi kuongea pale, bosi akawa amefika, akuta wanapiga stori wote ni wafanyakazi wake, mmoja wapo ni mtu wa karibu kabisa ambaye anamsaidia kusimamia miradi mbalimbali,
开了药，已经让他。
的伤，
lakini mtoto wa kike yuko upande wa utumbuizaji ale kwenye ile Shanghai Night Club.
可这个多年来新长的这个碎，
Tukiachana na hayo, huyu ni mkali anamuita Jiang Zihao.
再把碎片取出来。
Jibu kumbuka maelekezo aliyopewa na daktari alipokuwa pale hospitali. Kwa sasa hali yake inaendelea vizuri, anaendelea na kutumia dawa. Lakini ni mbabe Lee Jae-young akumbuka mbali sana, akamkumbuka ndugu yake, alafu akumbuka jinsi alivyokuwa anampiga mpaka akaona lile jeraha, hajaamini bado.
Kama ndugu yake aliyepoteza naye kwa miaka yote hiyo.
我去给李建阳。
Leo hii ameweza kumuona kwa mara nyingine. Basi mtoto wa kike anampelekea chakula jamaa na ukorofi wake hivyo hivyo.
你吃吧。
Mimi nimekuletea chakula, kula basi. Jamaa anacheka, hana wasiwasi.
我做的。
Akimwona tu mtoto wa kike Song Xiaohei, basi moyo wake unasuzika hata kama yuko jela.
太棒了。
你要是好，
Hamna shida, maadamu Song Xiaohei anakuja mpaka huku, basi hakuna tabu.
你这人到底还有没有救？都关进牢里了，还想？
Ambia umefanya upuuzi tena ule ule ambao nilikuwa nakukataza mpaka umekamatwa.
就像你说的，
Anasema haina shida, wewe tuongee mambo mengine, hayo ya kukamatwa achana nayo kwa sababu nitatoka tu.
我看你是狗屎蛋。
Mimi utatoka utatokaje?
上回
Kati ushakamatwa na ulikuwa unatafutwa sana.
那这次呢？嗯，
Natania serikali.
理由一点都不充分。
Anamwambia hapana, wewe ndo haujui.
可是柳墨渊欺负我的人，
Kwani siku zote hizo mbona nilikuwa sijakamatwa? Hata sasa hivi nimekamatwa, ila nitatoka tu.
你要不先伤了人家干爹，柳墨渊也不会到。
Anambia wewe unajiamini nini?
你不反而还上门报复，
Unafikiri utatokaje? Unafikiri kuna utani hapa wakati umeshakamatwa tayari?
就因为你，
Utaozea jela sasa hivi.
你就一而再，再而
Hicho ndio kinachonipa shida mimi. Mambo hayo nimekuwa nikukataza siku zote, hutaki kunisikiliza.
原来我在你心里
Kaambia ina maana unanijali kiasi hicho? Unanihurumia hivyo?
要不然你让我怎么？
Kama ndio, kwa nini sikuhurumie?
我当警察不过就为了一口饭。你要真是我朋友，
Kwani lakini umefanya vile ambavyo nilikuwa nakukataza siku zote? Umeenda kupigana huko. Jamaa akasimama.
你放心，我不会拖累你。
Akasema naomba uondoe wasiwasi. Una wasiwasi gani?
杀谁你也管不着。
Mimi najiamini na nitatoka humu na kuhakikishia nitatoka.
是跟你送
李建阳，你太让我失望了。
Mtoto wa kike kamaindi sana, kaamua kuondoka zake.
少爷，李建阳昨天晚上跑去夜上海刺杀柳，结果当场让警察
Zhu Yangfang anapata taarifa kwamba mwamba amekamatwa, sasa yuko jela.
那姓柳的死了没有？
哦，让一个黄包车夫给
Bosi mkuu mwenyewe ndo huyo anamuita Legend hao.
我好不容易唬住了这个李建阳，偏偏又让他得逞了。
Anakuja anakutana na hiyo taarifa kama jamaa tumaini lao Li Jianyang amekamatwa. Li Jianyang sasa kaona isiwe tabu, kaja moja kwa moja katoa kibunda ya pesa kwa askari
不是我不买您
ili jamaa aweze kutoka. Namwambia mheshimiwa, tatizo hiyo pesa ni ndogo mno.
您手下的货好了，
Hivi unajua ilivyo kazi kumtoa? Hiyo pesa ni ndogo sana mzee.
可他就
Hii ni kazi mimi nafanya na riski kazi yangu eti.
都是他个人所为。
Sasa unanipaje pesa ndogo kiasi hicho?
可以吗，欧局长？
Ambia, mbona unalalamika sana sasa kiasi hicho?
可以跟你商量这件事。我跟你说句实话，
Ah, ni mambo madogo bwana. Kwa watu kama sisi haya ni mambo madogo tu.
那是非常不容易的。
Pasi kulalamika na kuzungumza maneno mengi kiasi hicho bwana.
不管你有什么难处，我雷某人都愿意为你分忧。只是这件事情就大事化小
Ambia wewe unanionaje kwani?
吧。
Mbona unakuwa na wasiwasi? Akacheka. Ikaongezwa mara mbili yake.
雷会长啊，
Akasema sasa hapo umeongea. Hapo we kazi niachie mimi.
主要是那个柳老
Anatoka sasa hivi mchana kweupe.
如果不追究，
Anatoka. Mimi ndo mwenyewe bwana, hizi mambo mimi nimezifanya tangia kijana mdogo mpaka sasa nimezeeka. Kwa hiyo wewe niamini, hakuna shida.
意思是柳光夫
Sema ndio, huyu jamaa inabidi atoke bana.
掏这张老脸是不是？
Akikaa humo mambo yangu mengi sana takwama, atoke. Mwisho atahojiwa hadi atoe baadhi ya siri zangu ambazo hazikupaswa kutoka.
这个档案一过，
Anaambia wewe usijali. Wewe pendekeza tu atoke asubuhi, mchana au jioni. Lazima atoke. Nikiwepo mimi hakuna shida. Niseme tu asante sana katika sehemu ya 5 mpaka hapo sina la ziada. Usije ukasahau kumtembelea Sadiki ma DVD. Anapatikana pande za Masasi. Jirani.
Jirani kabisa na Adam Viazi. Vitu kama hivi basi anakuwaga ni wa kwanza kwanza kabisa kupata. Naam, katika sehemu ya tano kipi kinakwenda kufata? Professional hapa, tukutane katika sehemu ya sita.
谁的闯进我的心门，一个眼神点燃沉默的灯，是缘分，是缘恨，别问。
Bye bye.
乱世之中，请给我一点真。天气再冷，手中还有余温。就算不能走完这段旅程，某一瞬间，